الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Wa in kana almaqsudu as-sa'il, itakapokuwa kwamba maksudio ya muulizaji, wa in kana almaqsud, itakapokuwa maksudio asail ya muulizaji, maarifatu ma fil ismi, ni kutambua yale ambayo yalikuwepo katika jina, min sifati almukhtassa, kwa maana min sifati almukhtassat bihi, kutokana na sifa ambazo zilikuwa zimehusika, ambayo ilikuwa imehusishwa katika jina hilo. Fala budda min qadri zaid, hapana budi lazima patikane kiwango cha ziada, ala ta'yini almusamma, juu ya kuainisha yule ambaye anoitwa jina hilo. Mithlu an yasala, mfano akaja mtu akauliza kuhusiana na an yasala anil Quddus, akauliza kuhusiana na jina al-Quddus, au akauliza kuhusiana na jina as-Salam, au akaja akauliza kuhusiana na jina al-Mu'min. Waqad alima annahu Allah, na kwa hakika ameshakujua kwamba huyo ni nani, ni Allah. Lakin ma maana kaunihi qudusan, lakini nini maana ya qudusan au salam? Nini maana ya quddus au salam? Mu'minan wa nahwu dhalika. Qala al-alama Ibn Uthaymeen alayhi rahmatun min Allah, idha qala, atakaposema man huwa al-Quddus, nani huyo al-Quddus? Qulna, sisi tutasema Allah. Atakaposema nani Quddus, akisema kwamba huyo Quddus ni nani, sisi tutamwambia kwamba ni Allah jalla jalaluhu. Man salam, au qala, au akasema man salam, nani ambaye anasifikana kwa sifa as-salam? Qulna Allah, tutasema kwamba as-salam Allah. Lakini idha qala mal Quddus, lakini akiuliza nini Quddus, masalam, nini salam, fahuna yakhtalifu aljawab, hapa jawabu linatofautiana, tofauti na mtu akiuliza man huwa al-Quddus na akiuliza mal Quddus, jawabu linakuwa linatofautiana. Lianna sualahu, kwa sababu swali lake, bima yadullu, kwa yale ambayo anajulisha, ala annahu arada almaana, kwamba yeye anakusudia maana, yani anakusudia ma maana al-Quddus, nini maana ya al-Quddus, wa ma maana as-salam, na nini maana ya as-salam. Bikhilafi ma idha qal, kinyume na yale ambayo lau kwamba ingelisema man al-Quddus, fala yumkin, haiwezekani, anasema antufassira al-Quddus lahu, kumtafsiria yeye Quddus, bal tuayyin, bali utamwainisha almurada bihi almusamma, utamwainishia muradi wa kile ambacho kinachokusudiwa kwa yule ambaye anoitwa. Lakini akikuuliza man al-Quddus, nani Quddus, hutoweza kumwambia al-Quddus ni nani, bali wewe utamwainishia tu, utamwainishia makusudio ya jina hilo kwa yule ambaye anoitwa, bihadha al-ismi, kwa jina hilo. Wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Idha arafa hadha, basi atakapotambua haya, sema fasalafu kathiran ma yu'abbiruna 'an al-musamma, basi as-salafu salih mara nyingi sana wao hutolea taabir 'an al-musamma, kutokana na kile au kutokana na yule ambaye anaitwa, biibaratin, kwa ibara, tadullu, alaykum salam, tadullu ala ainihi, ambayo inajulisha juu ya dhati yake. Wa in kana fiha min as-sifa, itakapokuwa kwamba ndani yake kwamba kuna sifa, ma laysa fil ismi al-akhar, ile ambalo hakuna katika jina jingine. Asema wa in kana fiha min as-sifa, ijapokuwa kwamba ndani yake kuna sifa, ma laysa, ambayo haipo, yani anasema wa in kana fiha, itakapokuwa kwamba ndani yake katika ile ibara ambayo alikuwa amemtambulishia yule ambaye anaitwa kuna sifa, sifa ambayo laisa fil ismi al-akhar, hakuna katika jina jingine. Kama yaqul, kama anasema Ahmad wal-Hashir wal-Mahi wal-Aqib, yote ni katika asmaun nabii, ni katika majina nani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal-Quddus huwa al-Ghafurur Rahim, na Qudusi ni al-Ghafurur Rahim. Ai maana yake inna al-musamma wahid, kwamba kinachoitwa kinakuwa ni kimoja. La anna hadhihi sifa hiya hadhihi, sio kwamba sifa hii ndio sifa hii, la, kwa maana hii itakuwa sifa yake na hii itakuwa sifa yake, lakini anaitwa anakuwa ni mmoja. Sharhu anasema hadha aidan, na haya vile vile jawabu thalith, anasema hili ni jawabu la tatu. Idha qala man alquddus, anaposema kwamba nani Quddus au man salam au man almu'min.
Fakulta, wewe ukasema alimul ghaibi wa shahada, wewe ukamtambulisha kwamba al-Quddus ni yule mjuzi wa ghaibu na shahada, au alladhi, au yule ambaye wasaat rahmatuhu kulla shay, au ni yule ambaye wasaat rahmatuhu kulla shay, ni yule ambaye rehma zake zimekienea kila kitu, au huwa al-ghafurur rahim, au kwamba al-Quddus ni yule ambaye al-ghafurur rahim. Fahadha jawabu thalith ghaira sabiqaini, sio jawabu ambalo lilokuwa linafanana na zile jawabu mbili ambazo zilikwisha kutangulia. Lakinahu, lakini fi maana, katika maana, mithlu man arafahu bidhat, ni mfano wa yule ambaye alikuwa amemtambulisha kwa dhati. Lakinahu fil maana, lakini hiyo inakuwa katika maana mfano wa yule ambaye alikuwa amemtambulisha kwa dhati. Liannani, kwa sababu mimi, anasema indama aqulu, mimi nitakapokuwa ninasema huwa alghafuru, maanahu, maana yake ma fassartu lahu maanahu, anasema ma fassartu lahu maana alquddus, mimi sijamtafsiria huyo maana ya nini ya alquddus. Simefahamu hapo? Kwa nyinyi imekuja sawa sawa ibara hiyo? Ha? Fassara li, lakini mwanzo imekuja liannani indama aqulu huwa alghafur, akaisha ikaja maanahu ma fassara li, ma ipo ma fassara li. Hasa hiyo fassartu lahu, anasema yani maana yake kwamba ma fassartu lahu, kwa mtiriko wa ibara ma fassartu lahu, mimi sijamtafsiria maana alqudus, maana alqudus. Fafahima minni, basi atakuwa amefahamu kutoka kwangu mimi, anni uridu ta'yina almusamma, kwamba atafahamu kutoka kwangu mimi kwamba mimi nakusudia kuainisha musamma. Hayo yapo pia. Basi mfahamu kwamba hiyo fassara li imekosewa. Alladhi, ambayo huwa dhati, ambayo ni dhati, lakin bimaana akhar jadid, lakini kwa maana nyingine ambayo ilikuwa mpya. Kad la yatra'u ala balihi, huenda kwa pengine ilikuwa isizuke hiyo katika akili yake. Faataitu biismi, basi mimi nikamjia kwa jina, yadullu, inajulisha, ala sifatin, juu ya sifa, laisat fi nafsi alismi almas'ul anhu, sio katika nafsi ya jina ambalo lilokuwa linauliziwa. Wadhalika, na hayo mathalan, kwa mfano, idha kana sailu, atakapokuwa muulizaji, yaalamu, anajua, au saala, au ameuliza, man huwa alquddus au man huwa salam, faaqulu, mimi nikasema, huwa shadidu liqab liman asahu, yeye Allah ni mkali wa kuadhibu, mkali wa kutesa, liman asahu, kwa yule ambaye alikuwa amemwasi. Liannani a'rifu, basi mimi nitakuwa natambua, anna hadha arrajul, kwamba mtu huyu yuqimu ala maasiyati llahi, amedumu, yani anadumu katika jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mimi nimetafsiri tafsiri hiyo makusudi kwa sababu nikiwa najua kwamba huyu mtu anafanya yumo katika maasi ya kumwasi Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo hata na wewe maana katika uslubu wa kuwa unajibu maswali katika uslubu ambao labda mtu amekujia na kueleza kitu fulani, kama jana tulivyosema, mtu asikujie na swali akisha kwambia inafaa haifai au kwamba hivi hivi. Pia baadhi ya wakati unatakana umwangalie na mtu wenyewe, sio? Umefahamu? Wakati yule ambaye unamuuliza lile swali au yule ambaye anakuuliza lile swali unamwangalia na yule mtu mwenyewe. Wewe ni Mtume sallam, amekuja mtu anamwambia ausini, niusie, kamwambiaje? La taghdab, kamwambia usikasirike. Yule akaona usia huu tu, akamrejeshea tena usia mwingine, akamwambia vipi? La taghdab, faraddada mirara. Yeye akirejesha swali na mtume amemrejesha swali lile. Wanasema baadhi ya ahlul ilmi kwamba huyu mtu alikuwa na sifa kukasirika. Kwa hiyo mtume akamjibu akampa wasia kwa mujibu wa hali yake. Sisi tumefahamu? Akamjibu akampa wasia kwa mujibu wa hali yake ambayo alikuwa yuko nayo. Sasa na mtu akikuuliza swali, nani labda nini maana ya kitu fulani, anambia huyu ni yule ambaye ana sifa kadha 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 kadha. Ukimwona huyu mtu kwamba ana sifa hii, yani una ndani yake unampa mawaidha, unamfahamisha maana hii, lakini ndani yake unampa mawaidha kuhusiana na jambo lile. Sasa ndo anasema fa aqulu, mimi ninasema huwa shadidu na iqab, yeye ni mkali wa kutesa, ni mkali wa kuadhibu. Liman asahu, kwa yule ambaye mwenye kumwasi. Lianni, kwa sababu mimi arif anna hadha ar-rajula, kwamba huyo mtu yuqimu ala maasiyati llah, yani anadumu katika jambo la kumwasi Allah. Fa uridu an udhakirahu, kwa hiyo mimi nikataka kumkumbusha na kumwaidhi. Au mathalan, au kwa mfano anasema yakunu sailu insanan mushfiqan ala nafsihi khaifan, au ikawa mwanadamu kwamba ni mwenye hofu juu ya nafsi yake, tena anaogopa, kwa maana mushfiqan, kwa maana anaihurumia nafsi yake, mwoga katika nafsi yake, tena ana hofu. Fa aqulu, basi mimi nasema fi maanaha, katika maana yake, huwa man kana ala husni dhanni abdihi bihi, Yani Allah ni yule ambaye alikuwa yuko katika dhana ambayo ilikuwa nzuri ya mja wake kuhusiana yeye. Wadhalika, na hayo yani liudhakirahu bihusni dhanni billahi, ili kumkumbusha huyu mja kumwekea dhana nzuri Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii hali inatokezea kwa watu kwamba mtu inawezekana yeye akawa na hofu tu, sijui umefahamu, hakuna matarajio ambayo anatarajia kwa Allah. Na kitutoshe kile kisa cha yule mtu ambaye alikuwa yeye amewahusia wanawe kwamba akifa afanye nini? Achomwe moto, akesha majivu yake yatawanywe katika bahari, yatawanyike tawanyike yani. Sijui umefahamu? Kwa sababu alikuwa na hofu kubwa sana. Sema mimi nikifa hapa Allah ataenda kuniadhibu tu. Kwa hiyo akawahusia wanawe, nikifa mimi chomeni moto, kisha jivu langu litawanyisheni tawanyisheni. Yaani sehemu tofauti tofauti. Sasa Allah akakusanya vyote vile, akaambia kuwa binadamu fulani. Kwa hiyo jivu la mashariki, la magharibi, la wapi likajikusanya, akawa mwanadamu. Akamwambia, hey, kwa nini ulifanya hivi wewe? Anajua Allah kwa nini kafanya, lakini anamuuliza kwa nini ukafanya hivi? Akamwambia, ya Rabbi, kwa kuhofu wewe tu. Yaani nilikuwa na hofu ya kugopa wewe tu. Sasa na wewe ina maana ukachoma moto. Yule akamwambia vipi? Basi Allah akamwambia nimekusamehe kwa hii sababu ambayo ulikuwa umetoa. Lakini haipatikani mwanya tena, akasema kwamba mtu acha na mimi nikajichome moto ili si umeelewa? Hamna sababu hiyo, na wala halitakikani jambo hilo, bali Muislamu anatakana awe baina hofu wa raja. Naam, fahadhihi alana thalathatu anwa, basi hizi tatu ni aina tatu. Kad yakunu, yani hizi hivi sasa ni aina tatu. Kad yakunu tafsiru likalimatin tafsira lilmuradi biha, huenda ikawa tafsiri kutafsiri neno ni tafsiri ya kutafsiri muradi ambao ulikusudiwa katika neno hilo, biqat'i nadhari an sifati, kwa kukata mtazamo ya kuangalia sifa yake, kwa maana pasi na kuangalia yani ile sifa yake. Wakad yakunu tafsiru likalimatin, anasema na huenda ikawa ni tafsiri ya kutafsiri neno min haithu maanaha, katika ule upande wa maana yake, alladhi ambayo tadhammanatuhu, ambayo ilikuwa imekusanywa na yani hilo neno. Wakad yakunu tafsiru likalima, na huenda ikawa kwamba ni tafsiri ya kutafsiri neno bimaana akhar, kwa maana nyingine, yusafu bihi, ambayo inasifiwa, yani man anasifiwa yule ambaye yuradu bihi, ambaye anakusudiwa kwa neno hilo, mithlu al-ghafur ar-rahim as-sami'u al-alim ila akhirih, mpaka mwisho wake katika maneno hayo. Wa maalum, na maana na jambo ambalo ni kujulikana, anasema shekhe, anna hadha laysa ikhtilafu tadadi kama yadhunnuhu ba'dhu an-nas, asema hii sio ikhtilafu tadadi kama ambavyo wanavyodhania baadhi ya watu. Mithalu dhalika tafsiruhum lisirati almustaqim, mfano hayo ni kutafsiri kwao sirati almustaqim. Faqala ba'dhum, wakasema kwamba baadhi yao katika utafsiri sirati almustaqim wakasema huwa alquran, ni Quran.
Kuna maelezo
Anasemaje maelezo?
hapo nyuma wa hadha
Wa hadha
iliyopita.
ila akhirih, wa hadha
وهذا يجاب به إن كان السائل يعلم وقد نجيب بهذا على من تصوم.
Tushasoma hayo, tumesoma ya imerejeshwa au vipi? Imerejeshwa.
Kama mwanzo amewekwa mwisho huku.
Sasa imekuja mwanzo, umefahamu? Haya, tunaendelea. Wa maalum, na jambo ambalo ni kujulikana, anna hadha laysa ikhtilafu tadadi, sio ikhtilafu tadadi kama yadhunnuhu baadhi an-nas, kama ambavyo wanavyodhania baadhi ya watu. Mithalu dhalika tafsiruhum, mfano hayo wanasema kutafsiri kwao ile sirati almustaqim, kutafsiri kwao ile sirati almustaqim. Faqala ba'dhum, wakasema baadhi yao, huwa alquranu, wakasema kwamba ni Qur'an, ittiba'uhu, kule kufuata kwake. Yangu mimi katika ittiba'u imeandikwa yani kama ni tafsiri ambayo ina tafsiri ile neno Qur'ani, maana yake mguu stari huku na huku. Ittiba'u yani jumlatun i'tiradhiyya, ittiba'uhu lakini haja imekuwa ni aya ndio hiyo maana yake, kama kusudia kuitafsiri maana kule kufuata kwake hiyo Qur'ani. Umefahamu? Ni kauli nabii, sema kwangu, maana kitabu chako kinatofautiana na cha wenzetu. Imeandikwa aya sio? Sawa sawa. Ma kuna tofauti kidogo katika hivyo chapa. Na maana yake kila mmoja aseme kwetu imeandikwa hivi, lakini kwamba hii naona chapa itakuwa inatofautiana kidogo. Au hayo maelezo alisema huyu kwamba pia yalichelewa huko. Yalichelewa kwa kweli? Okay. Basi kwa kuna mfanano fulani. Haya twendeni, lakini kila tukienda tutapata kujua. Anasema liqauli nabii, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Ali, katika hadithi ya Ali radhiyallahu anhu alladhi rawahu Tirmidhi, ambayo amesimulia al-Imam Tirmidhi, wa rawahu Abu Nuaim, na ambayo amesimulia Abu Nuaim, Min turuqi mutaaddida, katika njia nyingi sana, ambayo kwa mimi imewekwa nambari hapo. Anasema rawahu Tirmidhi, hadithi amesimulia Imam Tirmidhi, kitabu Fadhail al-Quran, babu ma jaa fi fadli al-Quran, mlango wale ambao unazungumzia alokuja kuhusiana na fadhila Qurani, nambari hadithi 2906. Wa Darimi, na vile vile al-Imam Darimi, kitabu Fadhail al-Quran, kitabu kinachozungumzia fadhila za Quran, babu fadli man qaraa al-Quran, mlango wa fadhila ya yule ambaye anazipata ambaye anasoma Qurani, nambari ya hadithi katika Musnad ya Darimi ni 3331. Anasema huwa hablullahi almatin, kwamba ni kamba ya Allah iliyokuwa madhubuti.
Kwa dhaifu
Ha? Dhaifu, amedhoofisha Sheikh Al-Albani, sio?
Tirmidhi, Abu Naim, Ad-Darimi wote.
Wote wametajwa, lakini baadaye akasema kwamba dhaifu, dhaafahu al-Allama Al-Albani, sio? Ndio hadithi dhaifu hiyo. Jiddan, imeandikwa jiddan, yako imeongezwa ziada ya jiddan. Kwa hiyo hiyo hadithi ndio dhaifu kama ambavyo nilivyosema. Kwangu mimi haijaandikwa hivyo. Kwa hiyo kwa nyinyi maana kuna faida hiyo. Huwa hablullahi almatin, yani hiyo ni kamba ya Allah ambayo ilikuwa madhubuti. Wa dhikrul hakim, na utajo ambao ulikuwa una hikma kubwa, kwa maana ulipangika katika hikma iliyokuwa kubwa. Wa huwa siratul mustaqim, nayo ni sirati ambayo ilikuwa imenyoka. Waqala ba'dhum, na akasema baadhi yao, huwa alislam, ni Uislamu. Liqaulihi, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hadithi Nawas ibn Sam'an, katika hadithi ya Nawas ibn Sam'an alladhi rawahu Tirmidhi, ambayo amesimulia al-Imam Tirmidhi wa ghairuhu, na wengineo, inayosema daraba Allahu mathalan, Allah amepiga mfano sirata mustaqima, amepiga mfano wa njia ambayo ilikuwa imenyoka. Wala jambai sirati surani, na pembezoni mwake katika hizo jambai maanake kuna kuta mbili. Surani maanake ni uzio, uzio miwili. Uzio mnafahamu? Ha? Kiswahili uzio mnafahamu? Mnafahamu vipi? Ehe, wengine wafahamu uzio kama fence ya uzio, lakini wakuta huo uzio wenyewe. Maanake kuna fence ya ua, yani tunasema
Basi ni kizungu.
fence kizungu, ua Kiswahili au vipi?
Hiyo uzio ndio Kiswahili sasa.
Uzio ni Kiswahili. Haya, na ua uani, wengine watu wa bara ukiwaambia uani maana yake anaenda chooni. Sheikh ufika sehemu nikasema uani hata Pemba, yani kwamba uani baadhi yao kwamba wanatumia chooni. Kwa hiyo pia ifahamike hivyo yani. Haya, kwa hiyo fence kizungu, uzio ndio hiyo. Kwa hiyo surani maana yake kuna uzio miwili, kwa maana kuta mbili. Wa fi suwaraini, na katika hizo sura mbili hizo, katika hizo yani kwamba fensi mbili hizo au kwamba kuta mbili hizo, abwabu mufattaha, kuna milango ambayo ilikuwa imefanini imefunguliwa. Wala abwabi sutur murkhat, na katika hiyo milango kuna stara ambazo zilikuwa zimeregezwa, maana kama nini, mapazia ambayo yalikuwa yamefanini yameregezwa. Wadai, na kuna dai yad'u min fawqi jahannam, analingania kutoka upande wa sirat, min fawqi sirat, sio min fawqi jahannam, min fawqi sirat, kutoka juu ya sirat. Wadai, na kuna dai yad'u ala ra'si sirat, analingania kutoka katika kilele cha sirat. Qala Mtume sallallahu alayhi akasema, fasiratul mustaqim huwa alislam, siratul mustaqim inakusudiwa hapo ni Uislam. Wa surani, na surani hududullah, ni mipaka ya Allah. Wal abwabu almufattaha maharimullah, na milango ambayo ilikuwa imefunguliwa ni maharimu, yani yale ambayo Allah alikuwa ameharamisha. Wadai ala ra'si sirat kitabullah, na mlinganizi ambaye alikuwa katika kilele cha nini cha sirat ni kitabullah. Wadai fawqa sirati wa'idullah, na dai ambaye alikuwa juu ya sirat ni yule waidhi ambaye wa Allah, mwenye kuwaidhi ambaye alikuwa amekaa kwa ajili ya Allah. Fi qalbi kulli mu'min, ambaye yupo mwaidhi huyo katika moyo wa kila muumini, kwa maana Allah ameweka wadhi katika kila moyo wa muumini. Umefahamu? Yaani muumini atakwenda, lakini kwamba kuna kitu ambacho kinamsukuma. Kwa hiyo ule wadhi ambao mtu anawaidhika, anaonyeka, anaogopa, anahofika, basi ndio ambao unakusudiwa hapo foka sirat. Hadithi rawahu Tirmidhi, kitabu al-Amthal, kitabu kinachozungumzia mifano, babu ma jaa fi mithli llahi liibadihi, mlango uliokuwa unazungumzia kuhusiana na mfano wa Allah alioupiga kwa waja wake, ambayo hadithi 2859. Imeandikwaje kuhusiana na tafsiri yake? Sahihu, sio? Sahihu. Wenyewe imeandikwa sahihi, sio? Kwa hiyo hadithi hiyo ni sahihi.
Fahadhani qaulani muttafiqani, kwa hiyo kauli mbili hizi ni kauli ambazo zilikuwa zimewafikiana, kwa maana ni kauli ambazo zilikuwa zinafikiana. Lianna dina alislam, kwa sababu dini ya Uislamu huwa ittiba'u alqur'ani, dini ya Uislamu ni kufuata Qur'ani. Walakin kullu minhuma, lakini kila mmoja katika hao wawili, nabaha ala wasfi ghairi alwasfi alakhar, ametolea tanbihi juu ya sifa sio sifa ya ile nyingine. Kama anna lafdha sirat, kama vile ambavyo ilivyokuwa lafdhi ya sirat yushiru biwasfi thalith, inajulisha au inahisisha na kujulisha katika maana ya tatu, katika sifa ya tatu, katika maelezo ya tatu. Wakadhalika kauli man qal, na vile vile kauli ya yule ambaye atakayesema huwa sunna wal jamaa, kwamba sirati ni sunna wal jamaa. Wa kauli man qal, na vile vile kauli atakayesema huwa tariqul ubudiyya, ni njia ambayo ya kumwabudia Allah. Wa kauli man qala huwa ta'atullahi wa rasulihi, hiyo sirati maana yake ni kumtii Allah na mtume wake. Wa mthalu dhalika, na mfano hayo. Na mwingine atakuja na ibara nyingine, atakuja na maelezo mengine, na huyo atakuja na maelezo mengine, kila mmoja atakuja na maelezo tofauti tofauti. Fahaulai kulluhum asharu ila dhati wahida, hawa wote wameashiria katika dhati ya kitu kimoja. Lakin wasafaha kullu minhum bisifatin min sifatiha, lakini kila mmoja amekielezea hicho na kukisifu hicho kwa sifa katika sifa zake. Asharhu anasema arafna, sisi tumetambua annahu idha fassara as-salaf al-kalima, idha fassara as-salaf, watakapotafsiri as-salaf kalimata, neno, bimaana, kwa maana, wafassaraha akharun, na wakatafsiri wengine, minhum, miongoni mwao, bimaana akhar, kwa maana nyingine, bi'tibari, kwa mazingatio, anna hadhihi sifa tashmalu hadha wa hadha, kwa mazingatio kwamba sifa hii imekusanya hii na hii. Fahuwa min babi ikhtilafi tanawwu, basi tuelewe sisi kwamba jambo hilo ni katika mlango wa ikhtilafi tanawwu. Faqauluhu ta'ala, basi kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ihdina sirata almustaqim. Maana sirat at-tariq alwasi', ni njia ambayo ilikuwa pana sana. Lakini almurad, lakini maksudio bisirat almustaqim, yatamko sirat almustaqim alislam, ni Uislam. Hadha qaulun, hii ni kauli ambayo walitafsiri baadhi ya salafi salih. Wa kauli thani, na kauli ya pili, huwa alquran, ni Qur'ani, na hii ni kauli ambayo pia wamtafsiri baadhi ya salafi salih. Wal muallifu, na muallifu, jaa likulli min hadhaini alqawlaini, na muallifu amekuja na kila moja katika njia mbili hizi au katika kauli mbili hizi, bidalilin, kwa dalili anasema mina sunna, kutoka katika sunna. Wama dhalika, na pamoja na hayo, fahuma la yatanafayani abadan. Kwa hiyo kauli mbili hizo la yatanafayani abadan au la yatanafiyani abadan, kwa maana vikanushani vitu vilivyo, kauli mbili hizo hazipingani. Lianna alislam, kwa sababu Islam huwa ma fi alqur'ani, ni ule ambao uliokuwa umu ndani ya Qur'ani. Wa hinaidhin, kwa ajili hiyo anasema fala tadad bainahuma, hakuna tadadi, kutofautiana baina ya maana mbili hizo. Sawaun fassara bi annahu alquran, sawa ikiwa kwamba mtu ametafsiri kwamba ni Qur'an, au fassara bi annahu alislam, au akatafsiri kwamba ni Uislam. Wawadhihu, na jambo liko wazi, maanake na uwazi, anna hadha alikhtilafu, na uwazi wa jambo hilo kwamba hii ikhtilafu inaitwa ikhtilafu tanawwu walaysa ikhtilafu tadad, kwamba hii ni ikhtilafu tanawwu na wala sio ikhtilafu tadad. Bidalili, kwa dalili, anna kulla wahidin minhuma la yunafi al-akhar, kwa sababu kila mmoja katika hayo mawili halipingani na jingine, au kila mmoja katika hao wawili walikuwa wametafsiri kwa maana yake hapingani na mwingine. Asinfu thani, mbea ya pili au aina ya pili, an yadhkura kullu minhum, kutaja kila mmoja katika hao, min al-ismi al-am, katika jina ambalo lilikuwa liko katika mfumo wa am, baadhi anwaihi, akataja baadhi ya aina zake, ala sabili tamthil, juu ya njia ya kutolea mfano, wa tanbihi almustami, na vile vile kumzindua yule ambaye anusikia, ala nawi, juu ya ile aina, la ala sabili alhaddi almutabiq lilmahdud fi umumihi wa khususihi, sio juu ya njia ya kuwekea mpaka, yani kuutaarifu, yani sio katika njia ambayo ya alhaddi ya kutolea taarifu ambayo almutabiq, ambayo inaendana lilmahdudi, na kile ambacho kilichokuwa mipaka, fi umumihi, katika ujumla wake, wa khususihi, na katika kutolea na katika kuhusisha kwake. Hii nini maana yake? Maana yake kwamba ile taarifu ile, sikilizeni, ile taarifu unapokiarifu kitu, maana yake kwamba lazima taarifu hiyo iwe nini? Mutabiqu lilmahdud fi umumihi wa khususihi. Mfano wewe unaelezea msikiti au unamuelezea mwanadamu, kwa hiyo ukimwelezea mwanadamu pasipatikane kitu ambacho kwa umekisahau katika kumwelezea mwanadamu. Si umefahamu?
Akakwambia mbona kuna kitu fulani hapo hujakiingiza kumuelezea mwanadamu, ah, mmekisahau hicho, kikaingizwa. Au wewe ukakiingiza kitu ambacho kilichokuwa nini, ambacho kilichokuwa hakimo, hichi tukakitoa. Akaja mtu akamwambia mbona umemweleza mwanadamu kwa kitu ambacho kilichokuwa hakimo? Sisi tumefahamu hapo? Ndio maana yake hayo maelezo alioeleza hapo. Sasa mtu anawezekana yeye akaeleza kitu lakini sio katika njia hiyo ya kukidhibiti kile kitu chenyewe chote. Sijui umefahamu? Ndio maana inakusudiwa hapo. Kwa hiyo maana yake iwe munakis, akisha iwe muttarid. Maana yake kwamba cha ndani hakitoki nje na cha nje hakiingii ndani. Hapo unakuwa umeidhibiti ile maana yote. Lakini sasa mtu akija akieleza hakusudii hivyo, anakusudia kuchukua afradi tu ya kile kitu chenyewe. Mwanadamu ni yule anosema, sijui umefahamu? Kweli huyu kweli ndo ametoa taarifu iliyokuwa kamili ya mwanadamu. Amechukua sifa tu, kitu kimoja tu basi. Ndo katika hali kama hiyo. Anasema mithlu sa'il a'jami, mfano muulizaji akawa ni Mwajemi sio Mwarabu. Saala, akauliza an musamma lafdh al-khubz, akauliza kuhusiana na lafdhi ya khubz. Fa uriya raghifan, akaonyeshwa kwamba ni kipande cha mkate, akaonyeshwa mkate yani. Waqila lahu, akaambiwa yeye hadha, mkate wenyewe ndio huu. Falisharatu ila nawi hadha, akaonyeshwa kwamba aina hii ya mkate. La ila hadha arraghifu wahdahu, sio kwamba katika raghifu ambayo ndio iko hii tu peke yake, yani mkate wa aina hii tu. Sijui umefahamu? Yani ameuliza yeye, nini maana khubz? Akaambiwa khubz yenyewe ndio hii hapa, akaonyeshwa raghif. Raghifu ni mkate yani. Sijui umefahamu? Akaonyeshwa. Anasema Ibn Uthaymeen, lau saala ajamiyu ma huwa al-khubz, lau kwamba atauliza Mwajemi ni nini maana khubz, faqila lahu, pakaambiwa kwamba al-khubz huwa al-qarsh, ni kipande cha mkate, yusnau min albur, ambacho kinatengenezwa kutokana na nini? Na bur, ngano. Baada tahnihi, baada ya kunini, kuzitwanga kwake na kuzivuruga kwake na kuziponda kwake, waballihi, na vile vile kuzichanganya kwake, yani kuziroeshanisha kwake, bilmai, kwa maji, kwa maana kuziroanisha na maji, yani ukaziroanisha pamoja na maji. Waajnihi, na vile vile kuzifanya nini? Waajnihi, na vile vile maana yake kuziponda ponda, yani kwamba kuna ajni na vile vile kuziroanisha kwa maji. Kwa hiyo manake baada ya kuziponda ponda, kadhalika vile vile baada ya kuzinini, kuziroanisha, akesha vile vile kuziponda ponda, yani kuponda ule unga. Kuponda mnafahamu? Yani kwa sababu kwanza tahni manake kutwanga, ambako kwamba kutapelekea kwamba makapi ukaweka kwake mbali na unga utaweka kwa mbali. Hii ya kwanza, sijui umefahamu? Akesha ballu manake kwamba kuroanisha sasa kwa maji, sijui umefahamu? Na ajinu sasa ushakazana ule ndio unaoponda ponda ule, yani ima kwa mkono au kwa kutumia mashine, sijui umefahamu? Ndio hivyo. Sasa hii tahnu umekwambia ni kuponda kwa sababu watu wanakuwa wanatumia viwe, sijui umefahamu? Yani kwamba unaponda hivi, yani ndio tunaita kutwanga. Pamoja na kutwanga sasa hivi kwamba ni kwa kugonga hivi, si umefahamu? Unagonga, lakini kwamba vile vile kukoboa kwenye mashine, sio? Lakini yote kwa maana hiyo, kuponda utakayosema, kutwanga utakayosema, kukoboa, alimradi kwamba unga uweke kwake na makapi uweke kwake, ndio inatumika tahnu. Sijui umefahamu? Kwa hiyo umweleze mtu baina ya kuponda hii ya huku na kuponda hii ya huku, au kutwanga na kukoboa, alimradi kwamba vitu viwili vitenganike, ndio hiyo. Na achinu maana yake ndio ile anasema falan yaarifa ma al-khubz, hatutambua yeye nini khubz. Walakin, lakini anasema idha kana maka al-khubza, lakini itakapokuwa pamoja naye kuna khubz, faqulta lahu hadha, ukamwambia yeye huwa hapa mkate, fa huwa lan yafhama annahu laysa fi dunya khubz illa alladhi biyadika. Anasema yeye hatofahamu kwamba katika dunia hakuna mkate isipokuwa ule ambao ulio katika mikono yako. Bal sayarif, bali atatambua anna hadha ala sabili tamthil, kwamba jambo hili ni katika jambo ambalo kutolea mfano. Walihadha, na kwa ajili hii anasema lau dhahaba ila baqala, lau kwamba atakwenda dukani, baqala tu manake akaenda dukani, wajada lifata khubz, akakuta mkate ule unaitwa mkate wa lofu, yani lifata alkhubz ni mkate wa lofu, mara nyingi unakuwa duara, sijui umefahamu? Yani unaitwa lifata alkhubzi, yani mkate unakuwa duara huo. Fasayaqulu bikam lifata alkhubzi, akasema kwamba huu mkate wa lifa bei gani huu wa lofa? Ndio sasa ile ndio hivyo mkate wa lofa, sijui umefahamu?
Unaujua lakini mkate wa lofa? Nani anaujua? Hamujui?
Mkate wa lofa
Uko kama mkate wa kusukuma hivi, lakini sio wa kusukuma.
sio mkate wa jembe.
Mkate wa jembe. Kama mkate wa jembe, mkate kama mkate wa jembe vile. Kama mkate wa jembe kwa sababu mkate wa jembe ule unakuwa na utengenezaji wake.
Lakini si
Sasa ule mkate wa jembe ule mara nyingi unakuwa unatoa katika matanuri. Sijui umefahamu? Lakini mkate wa lofa unakuwa hutui katika matanuri. Umefahamu? Yaani design yake inataka kufanana na ule mkate wa jembe, lakini kwamba unatofautiana. Yaani kama mkate wa kusukuma lakini unakuwa mkubwa kidogo. Ushopata? Yaani ndio unakuwa huo umo mle, lakini ndio watu wamefunga mpaka ifike magharibi ndio wanaweza katolewa.
Nauza hata sasa.
Ha? Wanauza watu.
Unajua siku hizi mikate ya Yesu.
Mikate ya nani?
Ya Yesu.
Mnaita mikate ya Yesu?
Kama kila ng'ombe ya Yesu mkubwa ni mikate.
Au jamaa wanaangalia TVZ hao. Yaani wameangalia michezo ya Yesu ndio wakaona kwamba Yesu anagawa mikate, kwa hiyo wakaegemeza huo kwamba mkate wa Yesu. Tayari hapo Anasema fahadha ta'yinu, hii ni kuainisha tu, laisa maanahu annahu yuradu an yufassira al-lafdha bihadha al-maana, sio maana yake kwamba huyu yani panakusudiwa kutafsiri, yani panakusudiwa kwamba yufassara al-lafdhu, kutafsiriwa lafdhu bihadha al-maana, kwa maana hii. Yani hiyo isomo yufassara, sio yufassira. Anasema fahadha ta'yinu, hii ni ta'yin, yani kuainisha, laisa maanahu, sio maana yake annahu yurad, kwamba panakusudiwa an yufassara al-lafdhu bihadha al-maana, kutafsiriwa lafdhi kwa maana hii, ala wajhi mutaba, katika njia ambayo kutabikiana, la yazid wala yankus, ikawa kwamba hakuna kuzidi wala kupungua, lakinahu ala sabili tamthil, lakini kwamba ipo katika njia ya kutolea nini, njia ya kutolea mfano tu, sio katika njia ya yani ya mutabaka lilmahdud. Anasema mithalu dhalika ma nuqila fi qawlihi, mfano hayo ni yale ambayo yanakiliwa katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, thumma awrathna alkitab, kisha sisi tukakirithisha kitabu, alladhina istafaina min ibadina, tukawarithisha wale ambao tuliwachagua katika waja wetu. Faminhum dhalimun li nafsihi, basi miongoni mwao wako ambao waliojidhulumu nafsi yake. Wa minhum muqtasid, na wako miongoni mwao ambao walikuwa wamefupilizika, wapo kati na kati. Wa minhum sabiqun bil khairat, na wako ambao walikuwa wametangulia katika khairi. Sharhu anasema yaqulu ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, thumma awrathna alkitab, kisha sisi tukakirithisha kitabu, alladhina istafaina, kwa wale ambao walikuwa tumewateua. Ismu almawsulu laysa wasfan lilkitab, ismu mawsulu sio wasfu ya kitabu, bali sahihi anna alkitab maf'ul alawwal, bali kauli kwa sahihi kwamba alkitab ni maf'ul alawwal, walladhina maf'ul thani, na alladhina maf'ul wa pili. Ndio maana akasema thumma awrathna alkitab alladhina istafaina. Nimefahamu? Yani kwa maana sio wasfu ya nini ya kitabu, kwamba labda imetajwa kitabu kimoja lakini labda ikawa imekusudiwa vitabu, kisha tukakirithisha kitabu, tukarithisha vitabu ambavyo kusudiwa hivyo, bali tukakirithisha kitabu tukawarithisha wale ambao tuliwateua. Thumma asema qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, wal muradu billadhina, na maksudio wale ambao istafa Allahu min ibadihi, ambao Allah amewateua katika waja wake. Hadhihi al-ummatu al-islamiyya, ni umma huu wa Kiislamu, lianna akhira kitab nazala huwa hadha al-Quran, kwa sababu kitabu cha mwisho ambacho kwa kimeteremka katika umma huu ni hii Quran. Maelezo ya mbele yanaendelea hapo yanafungamana na kitabu, lakini leo tumechelewa kuanza, kwa hiyo fikeni hapo inshallah.